Kristu. Asante ndugu viongozi wa jimbo, wa mkoa, kiongozi wa chama ndugu Dorothy Semu na wengine wote, itifaki imezingatiwa. Mimi naitwa Janet Joel Rite, mwenyekiti wa Ngome ya Wanawake ACT Wazalendo Taifa. Nataka kumkaribisha kiongozi wa chama aje azungumze na nyie kwa dakika chache. Naibu amezungumza vitu vingi. Sisi Ngome ya Wanawake tuliketi kwenye kikao chetu tukaamua kwamba kila mwaka wanawake wanasherehekea siku ya wanawake duniani. Lakini leo nikimuinua mwanamke mmoja hapa atuambie kwa nini kuna sherehe za siku ya wanawake duniani, nadhani sitapata jibu. Mtaniambia tu ni sherehe, si ndio? Lakini sherehe imetokana na nini? Hakuna anayefahamu. Historia iko hivi kwa ufupi. Huko Russia mwaka 1917 wanawake wafanyakazi waligoma kwa ajili ya maslahi yao kazini, waligoma kwa kukosa vyakula, waligoma kwa kukosa huduma za afya. Kulikuwa na migomo mbalimbali, lakini pia walifanya maandamano nchi nzima, na maandamano hayo yaliongozwa na wanawake. Baada ya utawala mpya kutoka mwaka 1917, utawala ulioingia uliidhinisha kwamba wanawake wameshinda na kuwe na siku ya wanawake duniani. Sasa siku hiyo ilitokea kuadhimishwa tarehe 8 kwa sababu ya yale ambayo wanawake wenzetu walifanya. Sisi tulitafakari, tukagundua uchaguzi wa 2025 wapo waliotekwa wakapotea mpaka leo hawajarudi. Wako ambao ni tegemezi kwa familia wameuawa na watu ambao wanadhani wana mamlaka na uhai wa watu. Kwa kifupi, pale Mtwara tumekuta kuna kijana alichomwa moto, aliuawa. Baada ya kumaliza kumuua wakamchoma moto. Waliomchoma moto wako mtaani, wanakula ugali, wanajulikana, lakini hakuna hatua zilizochukuliwa. Tumeenda eneo lingine Songwe, yaani hiyo nakueleza mmoja mmoja, ila matukio ni mengi. Tumekuta kuna mpambanaji mmoja anaitwa David Mwasongole. David alikamatwa na polisi, akaambiwa anatuhumiwa kwa kuchoma nyumba ya polisi. Ndugu, jamaa, marafiki, majirani wote wanafahamu kwamba David amekamatwa na polisi. Baada ya siku 3 polisi wanakataa kwamba hatuko na David. Wiki ndugu wakaanza kutembea mtaani kumtafuta kwa picha. Katika kijiji cha jirani cha Malawi, bodaboda mmoja akasema sura hii ilionekana hapa Malawi akiwa amefariki, na serikali ya hapa ilimzika. Fuatilieni kwenye serikali. Wakafuatilia kwenda kufanya uchunguzi, wakagundua ni David amefariki. Wakafukua mwili pale Malawi, wakaja kuzika Songwe. Kwa sababu tu mitazamo ya kisiasa hatufanani. Kwa hiyo tunaamua kutoa roho kwa sababu hatufanani kwa mitazamo ya kisiasa. Nchi yetu sote, lakini kwa sababu unataka madaraka unaamua kupoteza uhai wa mtu ili wewe ukae. Pale Songwe ndugu wakaambiwa, semeni David amekufa kwa presha. Presha ya sasa inakutoa Songwe, unakwenda kudondoka Malawi, unafariki. Ndio presha ya sasa. Wakakataza ndugu watu wa majirani wasisogee kuzika. Ndugu wakaambiwa wazike kwa lazima saa 7 usiku. Nini wanaficha? Hili ndio jeshi la polisi. Sisi tukasema Endelea kuomboleza kwa ndugu zetu waliopotea. Na katika maelfu ya watu waliopotea, Dafrosa ni mmojawapo. Dafrosa aligombea pale Sirari na akashinda kuwa diwani. Akagundua mawakala wake wamekamatwa, wako ndani. Dafrosa akasema, siwezi kulala ndani kama mzazi, ngoja nikawatoe mawakala wangu waliowekwa ndani. Dafrosa akaenda kituo cha polisi. Alipofika akakamatwa akawekwa ndani. Najua huku mmeambiwa story tofauti. Akawekwa ndani. Baada ya kuwekwa ndani, Dafrosa alipiga simu kwa viongozi wetu kupitia simu ya OCD wa kile kituo. Kaambia nimewekwa ndani, wanasema kuna watu wanakuja kunihoji, vyombo vya usalama, kwa hiyo hawataniruhusu. OCD anasema akiniruhusu yeye atachukuliwa hatua. Mimi nalala, ndivyo alivyosema Dafrosa, analala kituoni. Kwa hiyo vyombo vya usalama vilifika usiku ule, vilimuhoji Dafrosa kwa kumng'oa meno, vilimuhoji Dafrosa kwa kumvunja mbavu, vilimuhoji Dafrosa kwa majeraha makubwa. Asubuhi tunaamka, Dafrosa hayupo duniani. Nchi imejaa udanganyifu. Kwenye Biblia kuna mahali panasemwa Kaini alimuua Abel. Alivyomuua Abel, Mungu akamuuliza, yuko wapi ndugu yako? Kaini akasema, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Mungu akamwambia, sauti ya damu ya ndugu yako inalia kutoka kwenye ardhi. Ardhi hii ndugu zangu ina sauti, damu ina sauti. Tunaamini damu ya Dafrosa ina sauti, tunaamini damu ya Dafrosa italipwa. Ndio maana wanawake wa ACT tumesema machozi ya mama ni deni la taifa. Taifa hili litalipa machozi ya mama Dafrosa. Taifa hili litalipa machozi ya wanawake walioingia leba. Wengi tuliamini tumepata rais mwanamke tutakuwa tuko salama, si ndio? Badala ya usalama tuko hatiani. Nazungumza na wewe hapa, inawezekana kesho ukasikia Janet hayupo, maana ninatafutwa kutoka Songwe, mimi na naibu wangu. Watu wanaomba majina yetu kwa dharura. Tunajua tumebeba dhamana ya wanawake Tanzania, hatuwezi kunyamaza. Sisi ni sauti ya wasio na sauti, hatutakaa kimya. Kwa kuwa wamezoea kuua, na sisi tumejifunza kufa. Tuko tayari kufa kwa kusema kwa ajili ya wengine. Hatutanyamaza ndugu zangu. Tumesema kwenye ziara yetu tunataka kuunganisha wanawake Tanzania nzima, bila kujali chama, bila kujali itikadi zetu, bila kujali dini, bila kujali rangi yako. Shtuka kwamba nchi yetu iko mahali pabaya. Tuunganishe nguvu, tuikomboe Tanzania. Hawa mashujaa waliokufa, damu yao ni sadaka ya ukombozi. Tusirudi nyuma, tusichoke, tusiogope. Kurudi nyuma ni mwiko, lazima tusonge mbele ili kuhakikisha watoto wa Dafrosa wanapata haki ya mama yao. Hawawezi kupata kama sisi wanawake tutaishia kulia na kunyamaza. Tutalia kweli, tutaomboleza kweli, lakini lazima tupambane. Na Mungu hachelewi wala hawai, atatujibu kwa majira